Haleluya. Mimi ambaye nimesimama hapa kwa majina ninaitwa Mtumishi Ayubu Mtambo Lukonga. Hayo ni majina ya kwenye kadi, lakini majina ya familia ambayo yawezekana wengi wananifahamu kwa majina, ninaitwa Mika Yembe. Haleluya. Hayo ndio majina kabisa ya ukoo. Nichongeza nini na Lukonga, lakini yale mengine mawili Ayubu na Mtambo ni majina nini ya kadi. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa fursa ya kukutanana mahali hapa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana. Alafu nishukuru wahudumu wote ambao wako mahali hapa. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kwa nini niseme namshukuru Mungu? Ninamshukuru Mungu maana tangu tuingie kwenye imani ya Ezebu, mnisikilize vizuri, tangu tuingie kwenye imani ya Ezebu, mimi nimejiunga na Ezebu mwaka wa 2005 wapi? Rugufu. Hatujawahi kuona jambo kama hili. Nafikiri wana Ezebu wanafahamu hilo. Hata mtumishi wa Mungu Lulembe anafahamu, maana ni mtumishi mwenzangu, sote tukiwa wapi kwenye Ezebu. Ninakumbuka mwaka wa 2012 kuna mama kama huyu ambaye Mungu alitaka kumweka kwenye kitanda, lakini Ezebu akasema sisi imani yetu hatutiage mtu kwenye kitanda. Eti mtu anakaa kwenye kitanda ametawishwa na Mungu miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne. Sisi hilo hatulijui. Kwa hiyo tutawaombeni Wakongomani mfanye utaratibu, huyu ndugu yenu mumwombee na aondoka ile nyumbani. Kama ni kumtumikia Mungu, anaweza kumtumikia Mungu bila kutawishwa. Maana sisi tunamtumikia Mungu bila kutawishwa. Je, ili mtu amtumikie Mungu anatakiwa mpaka atawishwe? Hayo mambo yakawa yameishia hapo. Mama tukafanya utaratibu, tukamwombea, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina nini? Kina muda wake. Muda wa Mungu unaweza ukakawie kutimiza ahadi, lakini lazima ya kwenda kutimia. Wakongomani tuliendelea kuomba Mungu, tuliendelea kumuomba Mungu, tuliendelea kumuomba Mungu, na leo mambo ya utawa kwenye Ezebu yamekubalika. Amena. Haleluya. Huyu ni muumini wangu wa kituo changu cha RF. Haleluya. Huyu kabisa ni muumini wangu wa kituo chetu cha RF ambapo kinasimamiwa na wachungaji watatu na wainjilisti wane, na mimi ni mmojawapo wa wachungaji wanaofanya kituo hicho cha wapi cha RF. Nimshukuru mama, baada ya muumini wetu Mungu kutaka kumweka kwenye kitanda ama Mungu kumweka kwenye kitanda pamoja na mchungaji hapa, walifanya utaratibu wakaja kutuona kama vile wanani wazazi wa kiroho. Haleluya. Basi tuliposikia taarifa hizo tulikaa kimya mpaka mwezi ukawa umepita.
Langi.
Baada ya mwezi tulikuja mimi na mwenzangu mchungaji kuja kumuona, tukauliza Mungu anafanya nini, Mungu anasema nini? Akatwambia Mungu kuna moja mbili tatu. Wasema basi kumbe ni Mungu ndiye amekuweka wapi? Amekuweka kitandani. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakatupatia utaratibu ya kwamba tarehe 15 za mwezi wa 7 Ndipo muumini wenu ama mtawa wetu atatoka nje. Na ilipofika wiki jana Jumapili, basi tukawa tumepata aliko ya kwamba mama hapa anatoka, na sisi kama vile wanahezebu, na sababu huyu ni muumini wetu, sisi ndio tutakuja kuhudumia neno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi taarifa tukafikisha na wamekubali haya mambo. Najua kwamba baada ya kutoka hapa mambo yatakuwa nini? Yatakuwa sawa. Haleluya. Basi ni hayo ambayo labda nimetamani tu nitoe mtafasari kidogo kuhusu nani, kuhusu Ezebu na mama ambayo yuko mahali hapa. Tufungue sasa Biblia zetu. Sasa hii kamba yetu sisi Ezebu tulizoea kule ambao si wakambo na tembea tembea hivi tu. Sasa hii ni fupi hii. Sisi tunapenda zile za FM zile kwa muda mwingi. Licha ya kwamba tulikuwa na vya kuzungumza vingi, lakini tutajaribu kupunguza punguza. Tusome katika maandiko matakatifu waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura yake ya pili, tunaanzia mstari wa 20 hadi 21. Na hapo kuna neno ambalo Mungu ametaka tulizungumze, ambalo litakwenda kutusaidia sote ambao tuko mahali hapa. Hapa kuna wachungaji, hapa kuna wahudumu wa injiliste, kuna waumini. Licha ya kwamba wanateolojia wanasema kwamba waraka huu unahusu wachungaji, lakini sote ni watumishi. Haleluya, sote ni watumishi. Tusome basi. Katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Na Mungu atukuzwe. Amen. Haleluya. Hapa ndipo kuna neno ambalo natamani tuzungumze. Neno ambalo nataka tuzungumze ni neno linalosema kwamba chombo na usamani wake. Chombo na usamani wake. Mwandishi wa waraka huu wa pili kwa Timotheo ni Paulo mwenyewe, ndiye mwandishi, na ameandika waraka huu mwaka wa 67 akiwa gerezani Rumi. Katika nyaraka 13 au 14 ambazo Paulo ameziandika, ameandikia makanisa, ameandikia watumishi. Inasemekana kwamba huu waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo ndio waraka wake wa mwisho katika nyaraka zake zote. Mungu atukuzwe sana. Tunamkuta Paulo katika safari yake ya kwanza alipofika Listra, ndipo alimkuta nani? Timotheo. Na baada ya kumkuta Timotheo pale, akapata ushuhuda ya kwamba Timotheo ni kijana mnyenyekevu, ni kijana mpole, ni kijana ana ushuhuda mjema ndani ya nini? Ndani ya kundi la waumini. Ni kijana anayefaa, ambaye ndani yake mna hofu ya Mungu, ambaye ni mcha Mungu, ambaye amejitenga na nini? Na maovu ya ulimwengu.
Paulo akasema hiki ni chombo ambacho kinaweza kunifaa hiki. Kulingana na hizi shuhuda zote ambazo nimezipata, basi huyu kijana ananifaa ama anafaa kwa ajili ya nini? Ya kazi ya Mungu. Ndipo Paulo akamchukua wakaambatana naye katika safari hiyo. Paulo sasa akaanza kumtengeneza. Paulo akaongezea kwa yale ambayo Timotheo alikuwa tayari ameyapokea kwa bibi yake na kwa mama yake. Jina la Bwana litukuzwe. Je, vijana ambao wako mahali hapa ama sisi watumishi, watu wanatushuhudia nini? Watu wanatushuhudia nini? Wanatushuhudia mambo mema ama wanatushuhudia mambo mabaya? Maana katika ushuhuda watu wanaweza kushuhudia vibaya, na pia watu wanaweza kushuhudia vizuri kulingana na jinsi ulivyo. Kama wewe ni mwizi, je, watu wakwambia kwamba huyu sio mwizi na wewe ni mwizi? Lazima watu watasema kile wanachokiona kwako. Sasa tunamkuta huyu kijana Timotheo, watu walimshuhudia, na sababu ya ushuhuda ndio maana Paulo akamchukua akaona kwamba huyu mtu anafaa. Haleluya, haleluya. Paulo akamchukua akaona kwamba anafaa. Basi baada ya kumtengeneza akamweka kuwa mchungaji katika kanisa la wapi? La Efeso. Tena Timotheo alibarikiwa kuwa mchungaji akiwa na miaka midogo, alikuwa bado hajaoa. Je, mtu wa miaka 17 si bado ni kijana kabisa huyu? Lakini alipewa hiyo dhamana ya utumishi ya kuwa mchungaji sababu ya nini? Ya ushuhuda alio kulingana nini na ushuhuda wake, ushuhuda aliokuwa nao. Na Paulo katika kutembea tembea alikuwa anamchunguza, akasema kweli, kumbe hao watu hawajasema uongo, huyu mtu anafaa kuwa mtumishi. Na akambariki, akamfanya kuwa nani? Mchungaji, akamkabidhi kanisa la Efeso kwamba chunga ile kanisa. Haleluya. Sasa Paulo yuko gerezani, yuko gerezani, yuko gerezani Rumi, anakaribia karibia kabisa kuuawa. Hakuna tena matumaini ya kwamba anaweza akatoka gerezani. Kesi inaonekana kwamba ni yeye auawe. Ndio kesi, ndio maamuzi ya nini? Ya kesi. Sasa Paulo anaona kwamba bado na kijana mtumishi ambaye nimembariki kuwa mtumishi, na mimi nakwenda kufika mwisho wa nini? Wa huduma, mwisho wa kazi. Lazima nimtie nini? Nguvu, nimtie moyo, nimuhimize. Haleluya. Akaandika sasa huu waraka, anamwandikia nani? Timotheo. Paulo anamwandikia Timotheo. Maana neno kuu katika waraka huu, neno kuu linasema kwamba uvumilivu katika huduma. Maana alijua kwamba katika huduma kuna nini? Kuna shida. Katika huduma ambayo tumepewa na Mungu, wenzangu watumishi ambao wako mahali hapa, waombaji, wachungaji, wengine tujua kwamba katika huduma kuna nini? Kuna shida. Ukiingia tu kwenye huduma, ujua kwamba umekwenda kuanzisha vita na nani? Na shetani. Umekwenda kuanzisha vita na nani? Hata wa ndugu zako. Umekwenda kuanzisha vita na nani? Na marafiki zako. Umekwenda kuanzisha vita na nani? Na wenzako watumishi. Mungu atusaidie sana. Maana si kila mtumishi ambaye anafurahia wakati mwenzake anapobarikiwa, mwenzake anapoinuliwa, si kila mtumishi. Mwenzake anapopewa karama na Mungu, si kila mtumishi. Nakuta wengine wananuna, ule ule tu kana tabiri tabiri, tukiwa sehemu fulani yeye ndio kutabiri tabiri. Watu wanahuzunika sababu ya fulani anatabiri. Yule ndio amepewa karama ya kuombea wagonjwa, wagonjwa wakapona. Yule ni nani yule? Mpaka wanaweza kupatia majina ya kwamba yawezekana si tate yake alikuwa mchawi. Tate yake unajua, tate yake alikuwa mchawi. Tate yake alikuwa mchawi. Tate yake alimwachia chupa. Hafanyi ile huduma kwa nini? Kwa bure. Lakini hayo yote yasikuvunje nini? Yasikuvunje moyo. Haleluya. Licha kwamba wanaweza kusengenya wakakupiga vita katika huduma, lakini vumilia, maana katika huduma, katika nini? Katika huduma kuna shida. Hata Yesu mwenyewe Kwa kuja kutukomboa alipata shida. Sasa iweje wewe upate kupata shida? Na amesema kwamba pale ambapo amepita lazima na mimi nipite pale, lazima na wewe upite pale, lazima mwingine apite pale, ikiwa unamwamini. Haleluya! Sasa Paulo akamtia nani? Timotheo moyo ya kwamba uvumilie, uvumilie. Na lengo la waraka huu anataka kumwonyesha kwamba pale ambapo yeye ameishia aendeleze sasa nini? Kazi ya Injili, asitoke, asirudi nyuma, licha kwamba anaweza kusikia kwamba baba yako wa imani amekatwa kichwa, isimvunje moyo, lakini pale ambapo baba ameachia na yeye aendeleze pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wenzetu wazungu wako vizuri. Wazungu wanafanya nini? Planification ya kazi. Yeye akiachia hapa, mwingine anayekuja anaendeleza, mwingine anayekuja anaendeleza. Lakini sisi wa Afrika sivyo tulivyo. Ni mara chache sana hata mchungaji labda alikuwa na maono ya kujenga, sasa yeye yawezekana amefariki ama kumekuwepo na mabadiliko, mchungaji atakayekuja hataanzisha nini yale maono ya ujenzi, anaanzana na vya kwake. Lakini wenzetu sivyo, anakuja kuendeleza kile alichokikuta wapi? Mezani. Sasa Paulo anamwambia kwamba Timotheo mwanangu, pale ambapo nimeachia na wewe uendeleze yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuendeleze kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ndio tumepewa dhamana ya kuendeleza, lazima tuendeleze, tusichoke. Licha tunaweza kutana na shida, licha ulimwengu unaweza kutuchukia, lakini tusimame kidete, tuendelee kumtumikia. Tunaogopa. Na neno uaminifu linatumika kwenye nyanja zote, iwe kwenye ndoa, lazima baba awe mwaminifu kwa ndoa yake, mama awe mwaminifu kwa ndoa yake, ili hiyo ndoa endelee kuheshimika na nani? Na watu wote. Lakini hao wanandoa wakikosa uaminifu, hiyo ndoa unafanyaje? Inaharibika, haitaheshimiwa tena. Licha kwamba maandiko yanasema kwamba na ndoa inaheshimiwa na watu wote, lakini sababu baba amekosa uaminifu, mama amekosa uaminifu, hiyo ndoa haitaheshimiwa. Inaweza kuheshimiwa? Haiwezi kuheshimiwa. Mtumishi kama mtumishi, mchungaji kama mchungaji, nikikosa uaminifu katika huduma yangu ya uchungaji, uchungaji unaharibika. Mungu atusaidie sana. Unajua hapa kambini watumishi tumepoteza uaminifu. Niwaambie, tumepoteza uaminifu kivipi? Huo msaada ambao unakuja kuja nje huko, huo msaada huo, watu wanashindwa kusema kweli. Halo, huo msaada tunaopokea kutoka nje huko mnafanya watumishi kuwa waongo. Hiyo wachungaji makanisani, wale wakina mama wa vyumba, wale wakina baba wa vyumba, akipata tu kamsaada anakuwa nini, makenga makenga, aweze kuonyesha wenzake. Na kama atawaonyesha, uwezekano alipata dala 300, anasema yule mtu amenagizia dala 200. Hebu ni mwaminifu eh? Uaminifu umeharibika. Sasa bahati mbaya mkiuliza nje kwenye msaada umekuja, mbona tumemwagizia dala 300? Sasa wewe jamani, umetuonyesha 200, ndio anakuwa kwa sababu mjanja mjanja, inakuwa hivi, inakuwa na hivi hivi, jamani. Na wengine wanakuwa wakali, wengine wanakuwa wakali. Kama ni mama wa chuma anasema usipokubaliana na mimi ale toka toka toka, chumba ni cha kwangu mimi, toka toka toka, anakuwa mkali, toka toka, na ruka para para para, toka toka. Hiyo lugha imekuja sababu nasema uongo. Lugha imekuja sababu ya kusema uongo. Je, mtu ambaye amesikia umeficha dala 100 kwa dala 300 na alikuwa amekuamini na alikuwa amekuheshimu, ile jina litaendelea kuheshimika una maana gani? Tupeane majibu hapa. Ile heshima ipo? Heshima haipo. Heshima haipo. Watumishi, turudi tusimamie uaminifu. Sio uaminifu.
Tunapoenda kumtumikia Mungu tuwe waaminifu, maana uaminifu utafanya jina lako liheshimike. Uaminifu utalinda huduma ulionayo. Kama ni mchungaji, sababu ya uaminifu watu wataendelea kusema ule ni mchungaji wetu na wanakuheshimu. Kama ni mama wa chumba, wataendelea kukuheshimu sababu ya nini? Ya uaminifu. Lakini ukikosa uaminifu, heshima inapotea na huduma inaharibika. Mungu atusaidie sana, lazima tuwe waaminifu. Haleluya, haleluya, tuwe waaminifu. Tusome maandiko. Samahani mama, tukona uaminifu, lazima tuwe waaminifu jamani. Soma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 25 na mstari wa 21 tu, ni hapo ndo Mathayo 25:21. Wakusoma watasoma, lakini tukianzia maana hii sura, kwenye hii sura tumekuta pale mstari wa kwanza hadi 13 tunakuta habari za wanawali 10. Haleluya. Sasa kuanzia mstari wa 14 hadi 20 na kidogo pale tunazungumzia, Yesu anazungumza, anatoa mfano ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na tajiri mmoja ambaye alitaka kusafiri. Sasa yeye tayari ni tajiri, tunasikia kwamba ni tajiri, ina maana ana mali. Sasa anaita watumishi watatu. Katika wale watumishi watatu anawagawia nini mali? Maandiko yanasema kwamba mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, na mwingine akapewa talanta 1. Mungu atusaidie sana. Sasa yule tajiri akaenda huko kwenye safari, akakaa huko. Maandiko yanasema kwamba yule wa talanta 5 akafanya uchuuzi akafaidisha zingine 5. Yule wa 2 akafanya uchuuzi akafaidisha zingine 2. Lakini yule wa mmoja akasema, hiki bwana, hiki kwanza kitupatiaje mshahara vizuri, hiki hakitupatiaje, na mimi alinipatia dinari 1. Sasa hata nitie kwenye udongo. Akachimba akaweka kwenye nini? Kwenye udongo. Akasema hii inakaa humo hivi, atakapokuja nitapatia nini dinari yake moja, maana ndio alinipatia, siwezi nikafanya nayo kazi. Sasa kwenye mstari wa 21 hapo ambapo tunakwenda kusoma inasema hivi: baada ya siku si nyingi yule tajiri akarudi, akataka sasa afanye mahesabu na nani? Na wale watumishi. Laiti mtumishi wa kwanza yule aliyepewa dinari 5 akafika kwa bosi akasema, bosi, wakati wa kuondoka tumeniachia dinari 5. Sema nimekuachia 5. Sema Mungu amenisaidia, nimeona kwamba hizi dinari 5 siwezi nikaziweke chini, nimefanya biashara, nimefaidika na zingine 5, sasa zimekuwa dinari 10, chukua faida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule tajiri baada ya kuzipokea zile dinari 5 akasema ya kwamba wewe ni mtumishi mwema kabisa, wewe ni mtumishi bora kabisa, tena mwaminifu, tena mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa machache, sasa ingia katika raha ya nani? Ya Bwana wako. Mungu atukuzwe. Huo uaminifu ama watumishi wanalinganishwa na nini? Na sisi ambao tuko mahali hapa, maana sote tumepewa nini? Tumepewa vipaji na Mungu. Kuna watu ambao wana makarama kabisa humu, kuna watu ambao wana hizo karama tano kama
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kufikia siku ya leo na kufika muda huu tena, ila nitake kuomba msamaha kwa wote ambao wako hapa kwamba mida imekwenda, ni saa 11 hivi nakosa. Ilikuwa ni muda sasa kila mmoja yuko na ako mezani anakula, lakini mambo yako hivyo tu.
Some hotuba fupi kwa ajili ya maisha ya mtawa kwenye kitanda. Inaandikwa Famille des Eglises Parabole, hotuba ya mtawa. Ninaanza na neno la utangulizi. Kwanza tunamshukuru Mungu wetu kwa ulinzi wake mwema kwetu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Pia shukrani zetu za dhati ziwaendee watu waliotusapoti kwa michango yao. Kipengele hicho cha pili kinahusika na majina ya mtawa. Mtawa wetu anaitwa Regina Useni, baba yake anaitwa Useni Mkandama, mama anaitwa Mwajuma Mlasi. Watu wote hawa watatu ni Wabembe. Ukoo anatoka katika ukoo wa Bashiuma, nyumba ndogo ya Bashi Alenga. Amebatizwa mwaka wa 2004 kwenye shirika la Ezebu. Pia ni mshiriki wa kanisa la Ezebu pale R1. Amezaliwa 91 Kongo. Muda wa utawa. Kabla sijafikia kwenye muda wa utawa, nataka nisome maneno haya kwanza. Dada Regina Useni alishikwa na Mungu alipokuwa kilioni kwa mtumishi Yoshua. Ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa 5 2022. Na ilipofika tarehe 15 ya mwezi wa 5 ndipo akawekwa rasmi kitandani. Kwa hiyo mtawa amefanya miezi miwili kitandani. Shabaha ya kuwekwa kitandani na Mungu. Yako maneno mawili hapa. Jambo la kwanza, alikuwa analipa deni. Alikuwa bado na deni na Mungu. Alitawishwa mbele miezi 5, lakini hakumalizia, alifanya miezi 3 akatoka. Akafikiri kwamba amemaliza, kumbe bado Mungu hapo na mdai. Na jambo la pili ilikuwa ni matengenezo na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya huduma alizofanya alipokuwa kitandani ni kwamba alionana na watu mbalimbali, na pia alikuwa anapewa mzigo wa wachungaji vigogo vya kambini, na watu walikuja, alionana na wao kila mmoja kwa wakati wake, na pia aliombea wagonjwa na wajawazito wakati alipokuwa kitandani. Hiyo mpaka pale sina la ziada. Imefanyika Nyarugusu tarehe 15 mwezi wa 7 2022 chini ya mtumishi wa Mungu Mama Ivoni Asende, kiongozi wa chumba Mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe.
Kitolo wale ono mambo nalo shukuru ba wambaka mwana mwala le mama.
Haleluya. Piga makofi kwa vijana, piga makofi, piga makofi.
Bambaka mujipongeze.
Amen.
Omotunge na bolomboti bwa elomboka etole mbele ya Tanzania ibwa ombele chabetu. Ibwa to walembe mwana mbalele bo manga.
Amen.
Obotunge na bolomboti bwa kambi ibwa to ombeleta nilenda betu manga.
Amen.
Omotunge na bolomboti bwa vilaje yani apede batangu imana bamone.
Wapigie wa makofi, wapigie wa makofi.
Ana mbangibwe.
Amen. Amen.
Bana na baonda manga wange baonda ine manga.
Amen.
Na baombeleta ine manga.
Amen.
Lombaka bacho tongola ine mwingana numi a. Mwana mbangibwe.
Amen.
Omotunge na bamaseto bantema na bamaneto mwana mba mwana manga.
Amen.
Tuzidi ko ota lombaka chubangelo musuku taolele yao. Ambangibwe.
Angibo manga.
Bakole.
Yeah.
Bakole longa. Sanamu leo.
Farao.
Asimayo leo. Ubarikiwe.
Amen.
Sana mbangibwe. Bakole manga. Nonge nelo mulo tema abota ina leano. Ngani leano lolo su kwa leo. Imana ba mone o.
Mama huyo. Amen.
Na no leano lo aimane.
Aiman.
Ono tata wa ntema longi ndome ya nyama.
Amen.
Sana mbangibwe. Wakole longe.
Yeah, hey, hey.
Akaribu longa.
Amena.
Walieleo.
Eleo.
Tunya.
Naamini.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Akachunguleza.
Shughuli zao. Watapokea mara mia. Shughuli zao watapokea mara mia. Hakika wanaoacha shughuli zao watapokea mara mia. Wanaoacha shughuli zao watapokea mara mia. Walioacha shughuli zao watapokea mara mia. Shughuli atapokea yeye. Shughuli atapokea yeye. Walioacha shughuli zao watapokea.
We, nini kwanza? Mama yake awile na mko mwangalie.
Katusaidie chumbe oe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni, katika damu ya Yesu Kristo, jina kubwa nzuri, jina la katika kitanda na kufika siku ya leo.
Amen, amen. Asante sana. Programu ya protokoli ni hii. Kwanza, kama umetoka nyumbani kwako bila kiti, usiende na kiti. Amen, amen. Usiende na kiti.
Usikuwe mwizi sasa hivi. Okay. Watu wa serikali nitawaona mimi mwenyewe, tutakuwa kwenye jengo hilo la hapo nyuma ya hili jengo, kwa hiyo bati hapo. Amen, amen. Wachungaji sio eti zebu sio nini, hapana. Wachungaji wote mnakaribishwa kwa nyumba ya Mama Yvonne. Amen, amen. Yes. Pia wababa wa maombi na wamama wote wa maombi kwenye jengo letu la maombi Mlima Sayuni, karibuni sana. Pia kuna familia ya mtawa wetu itakuwa kwenye nyumba hiyo hapo, utakuja kuwakamata na wenyewe pia. Amen, amen. Umoja wa waombaji ulimwenguni na imani wapo, na wenyewe pia nitakuja kuwakamata ili niwapeleke sehemu husika yenyewe watapatia mlo kwa wingi sana. Amen, amen. Mpaka tushibe sa tuiota manga manga tu kanike na wila hao mwana ombe atuwatereti omba wana ya uleta.
Barikiwe jina lako Bwana kwa sababu ya hili. Tunataka tutumie chakula cha mwili, maana yote ni maandiko.